Kauli hiyo ameitoa ofisini kwake wakati alipotembelewa na naibu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Msafiri Mbibo, ambaye yupo mkoani hapo kwa ziara ya kikazi yenye lengo la kupata taarifa kuhusu tathmini ya maadili na utoaji huduma kwa walipa kodi.
Swala la ulipaji kodi kwa hiari ni cultural, na culture lazima iwe inculcated over time. Haiwezi ikaota tu kama uyoga tayari watu wanalipa kodi. Kwenye elimu, sio tu kwenye elimu kwa wafanyabiashara, kwenye jamii, kwa sababu kudai risiti ni jukumu la mnunuzi na kama ilivyo kutoa risiti ni jukumu la muuzaji. Sasa kwa sababu wanunuzi wengi wanazungushwa, ameshanunua we, sasa amefikia wakati wa kulipa, anaambiwa risiti, risiti, ameidai hapo, atajizungusha kule. Sasa wenye kuchukua maamuzi kama mimi unaweza wakawa ni wachache. Mtu amespendi nusu saa nzima anachagua vitu anavyovihitaji, alafu jamaa anakuja kusema hatuna risiti, mashine imeharibika. Au in fact anamsubiria tu kwamba bibi atadai. Asipodai, na ni wengi wasiodai, wanaona aibu, which means in education. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tuna kazi. Wananchi wetu wakiona uongozi ni mpya, hata kama walikuwa sehemu ya maamuzi ya awali, huwa wanafikiri serikali inaendeshwa na kiongozi yule mmoja individual.
Ameongeza kuwa wauzaji wengi wanawazungusha wanunuaji bidhaa pindi wanapodai risiti, hali inayopelekea ukosefu wa mapato, ambapo ameitaka TRA kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa wafanyabiashara kuhusu swala la utoaji risiti na kudai risiti halali, ambapo pia ameweka bayana kuhusu malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara na kusema kuwa mapato katika stendi mpya yameshuka.
Sio scientific na material fact hainionyeshi, ila fear ya change naielewa, na sisi tunaendelea na dialogue, tunawekeana timelines za kuweza kuitumia stendi ile kwa ubora, kuwa encourage wafanyabiashara waanzishe ofisi kule, watu watazoea. Fear yao ya kwamba watu walishazoea huku ambako pameshakuwa cramped, sasa watarealize taratibu kwa kucomply yale tuliyokubaliana yatekelezwe ndani ya muda.
Kwa upande wake, naibu kamishna mkuu wa TRA Msafiri Mbibo amesema kwamba lengo la mkutano huo sio kusikiliza tu kero, bali kushauriana kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu kodi.
Kusudi la leo sio tu kusikiliza kero. Kero zipo ni kweli, lakini tunashauriana ili namna gani tuweze kufanya vizuri. Vile vitu ambavyo wanaita tunaviita kero ndio hoja zenyewe, sio mwenyekiti? Ndio. Ndio hoja zenyewe za kutengeneza. Kwa hiyo sisi TRA mnapokuwa mnatupatia, sisi hatuzisemi kuwa ni kero, tunasema ni hoja za wafanyabiashara. Inawezekana upande mwingine wanasema tumetoa kero, lakini kwetu sisi tunazipokea kama hoja za kufanyia nini kazi. Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi katika kaya moja moja, lakini tunajenga uchumi pia katika jamii mbalimbali ambazo tunaishi ili kuhakikisha kwamba maisha ya Tanzania yanaendelea. Ndugu zangu, niseme tu kitu kimoja kwamba ili tuendelee tunahitaji miundombinu, tunahitaji huduma mbalimbali, na miundombinu na huduma hizo haziwezi zikatengenezwa na mtu mmoja.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wametoa maoni yao kuhusu mkutano huo na hapa wanasema.
Malalamiko yetu kuhusiana na ununuzi wa EFD. Hapo nyuma tulinunua na tukaambiwa tutarejeshewa gharama zetu kwa sababu zinafanya kazi kwa moja sisi wafanya biashara na TRA kwa lengo la kukusanya kodi, lakini hazikuweza kupata ufafanuzi huo na kurejeshewa zile gharama zetu. Lakini ikajitokeza tena swala la pili tena, kulikuwa na marekebisho ya hizo mashine hapa katikati, zilihitajika mashine zile zifanyiwe ukaguzi, Kitu kiliongezwa hapo kwa maana ya bako. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamishna, kwa kupitia hili ujaribu kuliangalia hilo, uone namna gani sisi wafanyabiashara tunapoingia katika shida na mzigo mkubwa kutokana na mashine hizi za EFD.
Naomba TRA mtuangalie hapo, mtupe muda. Mimi nafungua biashara nyingine na kufunga biashara hii, basi tupewe muda wa kufanya ile biashara japo kwa miezi 3 mpaka 6, ndio mtu ufanyie makadirio. Unalipa kodi kwa kazi ambayo hujaifanya na hujajua mapato na matumizi.